CCM oye! Nyanyua mkono juu, nyanyua mkono juu, mkono juu, mkono juu. CCM oye! Ndugu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kata ya Isevya, ndugu viongozi mliopo meza kuu, ndugu wananchi wenzangu wa kata ya Isevya, asalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu zangu, tumeongozana na mjumbe wa halmashauri kuu ya mkoa ndugu Jaka Ducha, popote ulipo punga mkono. CCM oye! Kuwaomba kura. Leo ni siku ya mwisho, siku ya lala salama, si ndio? Kwa hiyo tumekuja, madhumuni yetu makubwa kuja kuwasihi na kuwaomba CCM. Tunaelewana eh? Tunaelewana? Kura kwa nani? Na kwa nini tunakuja kuomba kura? Tunakuja kuomba kura kwa sababu tunaamini kabisa tuje tuwaombe ili mtupe ridhaa, kazi iendelee. Mimi nakuja kuomba kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi, lakini kwa nafasi ya Jumuiya ya Wazazi mkoa wa Tabora, tunakuja kuwasihi kwamba muendelee kutuamini kwa viongozi tuliowateua kugombea nafasi hizi. Ni viongozi makini waliopimwa na waliochujwa na vikao vya chama jukwaa kuomba kura. Kwanza tunaomba kura za diwani wa kata Isevya, ndugu yangu Ramadhani Kapela, jana kwenye halmashauri. Ni mtu ambaye alikuwa na nia ya dhati kuhakikisha kwamba Isevya inabadilika. Naomba mumpe miaka 5 na hata zaidi. Isevya huwa mna utaratibu mzuri, huwa mbadilishi. Anaweza akakaa miaka 25. Sasa Ramadhani mumnyime kwa nini? Anakosa gani mumpe miaka 5? Na yeye mumpe ili kazi iendelee. Sawa eh? Ni mtu ambaye ana nia dhati kuhakikisha Isevya inabadilika na inakuwa ya maendeleo. Lakini tunakuja kuomba kura kwa ajili sasa. Tunawaomba sana ili cheni ya Rama na Mwakasaka kuhakikisha maendeleo yanakuja Isevya ioneke vizuri. Sawa eh? Lakini tatu, tunakuja kumwombea rais wetu Dr. John Pombe Magufuli kura nyingi. Nataka niwaambie siri, tuna mashindano ya mikoa. Tunaomba mkoa wa Tabora tushinde, tujaze kura nyingi kwa Chama cha Mapinduzi, na tukifanya hivyo tutapata maendeleo zaidi. Sisi Wanyamwezi kule Ndono watu tunasema kuipa, hamna Mnyamwezi? Kuipa kuitulizia, yani tupeni kura ili tuwalipe maendeleo. CCM oye! Kwa tunawaomba kabisa kwamba mtupe kura kesho ili kusudi sisi tuje tuwalipe maendeleo, maendeleo yasiyokuwa na longolongo, maendeleo yanayofanyika. Na sisi hatuendi kujifunza. Sisi tuna uzoefu wa kuongoza, tuna uzoefu wa kuleta maendeleo. CCM oye! Baada ya kusema hayo, tuna mikutano mitatu mbele yetu. Baada ya hapa tukasema tusalimiane, na sisi wao wanasema mgeni wa pizza. Kwa maneno yetu labda tunaweza mikono juu, mikono juu, mikono juu. CCM oye! CCM safi! Ndugu mwenyekiti wa kikao chetu na ndugu viongozi mlioko meza kuu, itifaki, wananchi wenzangu, asalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu wananchi, tumefatana na mjumbe wetu wa kamati kuu, lakini mimi kama mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi mkoa wa Tabora, kwa niaba ya umoja wa wazazi mkoa, na mimi nimeona nifike hapa Tambukareli kuja kuwaomba na kuwasihi kesho tarehe 28 tufanye kweli kwa kukipa kura Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Tunakuja kufanya hivyo kwa sababu tunaamini kabisa hamna chama ambacho kinaweza kuleta maendeleo kwenye nchi yetu, lakini kwenye manispaa yetu kama sio CCM. Kwa hiyo tunakuja kuwaomba na kukumbushana, kwa sababu imebaki masaa ili kusudi sisi nyinyi wananchi mkatuchague na tuendelee kupata ridhaa yenu. Na tunafanya hivyo kwa nini kuja kuwaomba? Kwa sababu tunaamini kabisa mambo tuliyoyafanya na vitu tulivyofanya.
Maendeleo tuliyofanya, nyinyi lazima mtulipe fadhila kwa kutupa kura. CCM oyee! Kwa sababu kuna mambo mengi. Sasa hivi Tabora ya leo sio Tabora ya jana, si ndio? Uongo kweli? Hivi leo na jana si tofauti? Kwa hiyo tunakuja kuwaomba na kuwasihi kwamba muendelee kuwa na imani na chama chetu kwa kuchagua viongozi kutoka CCM. Nitaanza kumwombea kura dada yangu Zinduna, diwani, awe diwani wa kata Tambukareli kwa miaka mingine mitano. Tunakuja kuomba kwa sababu tunaamini Zinduna mambo aliyofanya Tambukareli ni lazima yasimamie, yaendelee. Mimi nilikuwa diwani na nilikuwa diwani na Zinduna. Ilifika wakati kwenye vikao analia kwa ajili ya Tambukareli. Zinduna oye! Huyu Zinduna mnamuona hapa alikuwa analia. Akiona tunampiga tiktaka analia, anasema lazima Soko hili lilikuwa lina zaidi ya miaka 15 nyuma, lakini tukaja kusimamia na leo hii tuna soko zuri ambalo na sisi watu wa Tambukareli tunapata huduma zetu eneo la karibu. Lakini tunakuja kumwombea kura ndugu yetu ili awe mbunge wa jimbo la Tabora mjini. Na kwa nini tunafanya hivyo? Tunafanya hivyo kwa kuamini kwamba mambo yote ambayo tulishirikiana naye, maanake ukiwa mbunge lazima uwe diwani, na nilikuwa nashiriki naye vikao. Kwa hiyo mambo yote ambayo aliyokusudia kufanya kwa ajili ya Tabora kubadilika ni lazima tumpe mitano tena, ili kusudi akayasimamie yale mahitaji yote ambayo tunaona sisi yatakuwa na faida kwenye manispaa yetu ya Tabora. Lakini tunakuja kumwombea vile vile kura rais wetu kipenzi chetu wa wanatabora, Dr. John Pombe Magufuli. Kusema ukweli, mnyonge mnyongeni haki yake. Mambo aliyowafanya Magufuli kwa mkoa wa Tabora hayajapata kutokea. CCM oyee! Kwenye utawala wake tumeona hospitali ya wilaya inajengwa, barabara za lami karibu kilomita 30, inakuja soko la kimataifa, inakuja stendi mpya. Kwa hiyo mambo yote haya yatafanyika Tabora na sisi tutakuwa Tabora mpya, sio ile ya zamani, si ndio? Kwa hiyo tunakuja kuwaomba na kuwasihi kesho, sisi kama mikoa tuna mashindano ya kura za Chama cha Mapinduzi. Tunaomba kesho mtufanye tuwe washindi wa kwanza ili kusudi tupate fadhila ya maendeleo, tupate maendeleo. Ninyi mtupe. Tunachoomba nyinyi mnawekeza kura, kesho kutwa tunalipa maendeleo. CCM oye! CCM oye! Baada ya kusema hayo, niwashukuruni sana kwa kunisikiliza, lakini tunamuomba Mwenyezi Mungu atuamshe salama wale wote kwenye makusudi mazuri ya Chama cha Mapinduzi. Kesho tuamke salama tukapige kura zote kwa ajili ya Chama cha Mapinduzi. Baada ya kusema hayo, nimuombe sasa mjumbe wa kamati kuu dada yangu Munde Tambwe aje aseme, kwa sababu tuna mkutano mwingine Malolo. Tumetoka, huu ni mkutano wa 4, tunaenda kuendelea na mkutano mwingine. CCM oye! CCM oye! Ndugu mwenyekiti wa kikao chetu kata ya Mbugani, awali ya yote nichukue fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu. Nipo nyumbani hapa Mbugani oye! Ndugu mwenyekiti, ndugu wananchi wenzangu, asalamu alaykum. Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu zangu, nimekuja kwa nafasi ya mwenyekiti wa wazazi mkoa. Tumekuja kwa niaba ya wazazi wote wa mkoa wa Tabora, wamenituma niwape salamu kata ya Mbugani. Wao wanasema hivi mkoa mzima, wanasema chaguo lao ni CCM. Sasa watashangaa sana Mbugani ambako nimejifunza siasa, mtuangushe. CCM oye! Mimi mtoto wenu nilikuwa nikipanda kwenye majukwaa na mwagika jasho mwili mzima kwa oga. Uongo kweli hapo? Kwa hiyo leo nimekuwa mzoefu kutokana na Mbugani. Kwa hiyo nimekuja kuwaomba na kuwasihi msiniangushe kama mwenyekiti wenu wa wazazi mkoa wa Tabora. CCM oye! Mpe mkono jirani yako mwambie kwa nini CCM wanaomba kura. Kwa siri hiyo kwamba tukipata kura nyingi na sisi tutaangaliwa vizuri. Kwa hiyo nakuja kuwaomba Mbugani muoneshe mfano kwa kujaza kura kwa mheshimiwa diwani, kwa mheshimiwa mbunge na kwa mheshimiwa rais. Mimi nataka niwape sifa ya Kananda. Kananda rafiki yangu sana. Na bahati nzuri mimi nimefanya kazi na madiwani wote waliokuwa Mbugani.
Kwa hiyo huyu mzee Kananda ni mtu ana uchungu na kata ya Mbugani. Mimi nilikuwa diwani huku. Wakati nikiwa diwani huku umeme ulikuwa hamna kama sikosei. Leo angalia Mbugani ya leo sio Mbugani ya jana. Ni kwa sababu ya yule mzee. Alikuwa saa nyingine ananyanyuka anapiga meza kwa kutetea kata ya Mbugani. Kwa hiyo mimi niwaombe, mtu mwenye uchungu na nyinyi ni Kananda, na wananchi wa Tabora ni Mwakasaka. Mtu mwenye uchungu na nyinyi ambao wanataka Tabora ibadilike ni Magufuli. Sasa kwa nini tunawanyima kura? Na Kananda anakosa gani mumpe miaka 5? Ana mpeni miaka 10 ili mambo yaonekane. Sawa? Baada ya kusema hayo niwashukuru sana. Mungu awabariki sana.